Atakayenionea haya katika kizazi hichi, mimi nami nitamwonea haya mbele za Baba. Haya ni maandiko ambayo niliyasoma muda kidogo, kipindi cha nyuma kidogo, na katika kipindi hicho nikiwa nasoma haya maandiko yaliingia sana ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yakapata nafasi sana. Nikawa najiuliza maswali, nikasema, kwani hii ikoje? Ni kama vile nilivyosoma ile andiko lilikuwa linanihusu. Bwana Yesu atusaidie sana. Likawa linanigusa moja kwa moja. Kwa nini linanigusa hivi? Nikawa najiuliza maswali. Kwa sababu Yesu alisema atakayenionea haya mimi katika kizazi hichi, atakayenionea haya mbele za watu, mimi nami nitamwonea haya mbele za Baba siku ya mwisho. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kwa wakati huo kilikuwa ni kipindi au ilikuwa ni ule wakati ambapo ujana ulikuwa umenikolea, naweza nikasema. So nikawa ninapata shida sana. Kwa nini Yesu anazungumza hivi? Nilikuwa ni sina muda mrefu kutoka kipindi ambacho nilikuwa nimepokea wokovu. Ikawa inanipa shida kwa sababu nakumbuka kwa kipindi hicho nilikuwa siwezi kubeba Biblia live nikawa natembea nayo barabarani. Ilikuwa bado nilikuwa sijakolea kivyo. Nilikuwa kweli utanisalimia nitakuitikia Bwana Yesu asifiwe, lakini sio kila mazingira. Kuna mazingira ukiniita, ukinisalimia Bwana Yesu asifiwe, kidogo naweza nikapata shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa kwenye viwango hivyo. Ndo nilipokuja kukutana na hili neno likabadilisha mfumo wangu wa kufikiri, likanibadilisha namna ya kufikiri na utendaji kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Okay, kwa nini tunazungumza haya? Ni mambo ambayo ni muhimu sana kwenye maisha yetu kuweza kuyajua. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua, nilipokuja kugundua kwamba ni mimi ndiye niliyekuwa nina shida, nikamwomba Mungu anisaidie. Kuanzia hapo ndipo nilipopata uponyaji wangu. Kwa sababu watu wengi ni kwamba hawajui ni kwa nini wanakuwa na uoga wa kumtaja Mungu mbele za watu. Ni kwa nini wanakuwa na uoga wa kumtaja Yesu katika mazingira ambayo wanakuwa na watu wengine. Ukija kufanya uchunguzi utagundua kwamba watu wengi wanaogopa kumtaja Yesu kwa sababu wanajijua tabia zao. Wanaogopa kumtaja Yesu mbele ya marafiki zao kwa sababu wanajua marafiki zao wanawajua wakoje. Wanajua shida yao ni ipi. Wanajua udhaifu wao ni upi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ukweli ni kwamba kama ukiweza kusimama ukamtaja Yesu hata mbele ya marafiki zako, hiyo itakuwa ni silaha na ulinzi kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kumtaja Yesu au kuwa na ule ujasiri wa kusimama na kumsema Yesu popote unapokuwa ni silaha kwako mojawapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakapoanza kusimama hata kuambia marafiki zako wanaokujua, wanajua tabia zako, wanajua udhaifu ulionao, kwamba mimi udhaifu nilionao ni matusi, udhaifu nilionao ni kuongea vitu visivyofaa, udhaifu nilionao, kila udhaifu wanaojua kwako, ukaanza kumtaja Yesu mbele yao, ukaanza kumkiri Yesu mbele yao, wakaona kabisa huyu mtu ameanza kuwa na msimamo wa kumtaja Yesu. Manake kwako inakupa ulinzi na kwao inajenga kitu kipya, inaleta fikra mpya kwao kwamba mtu huyu tayari kuna kitu ameshakijua kumuhusu Yesu. Kwa hata siku utakapojaribu kutoka nje ya mstari kidogo, watakukumbusha, lakini wewe umeshaokoka, lakini wewe si mtumishi, kwani mbona unafanya hivyo vitu? Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa maisha unayoyaishi inabidi sasa uanze kuya na mazingira unayoishi na watu unaoishi nao waanze kujua kabisa huyu mtu anamjua Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikwambie ukweli, hii itakusaidia na itakuepushia vitu vingi na hatari nyingi ambazo zilikuwa zije kwenye maisha yako. Mitego mingi ambayo ilikuwa ije kwa ajili ya kukutoa kwenye njia, hii itakusaidia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Utakapoanza kumdhihirisha Yesu kwenye maisha yako katika mazingira unayokuwepo, kazini unapofanya, popote unapokuwa, hii itakuletea wepesi na kukujengea ulinzi kwenye maisha yako ya kawaida na hata maisha yako ya kiroho.